Wa utoaji wa taarifa za siri maarufu kama Whistleblower Portal ambayo shirika imelianzisha, na mfumo huu unaanza kutumika kuanzia leo tarehe 4 Agosti mwaka 2025. Mfumo huu umewekwa au umeanzishwa kwa maana kubwa mahususi ya kuweza kurahisisha upatikanaji wa taarifa kutoka kwa umma, kwa wateja wetu pamoja na wafanyakazi katika maeneo mbalimbali yakiwemo, kama mnavyofahamu, TANESCO imekuwa na changamoto kwa muda ya vitendo vya uhujumu, uharibifu na wizi wa miundombinu ya shirika. Sasa shirika liliona kwamba tuweze kuanzisha mfumo huu wa utoaji taarifa za siri ambao utasaidia upatikanaji wa taarifa ambazo zinaweza kusaidia kudhibiti lakini pia kupunguza matukio hayo ya kihalifu. Kwa hiyo mfumo huu unalenga kuweza kupata taarifa kutoka katika maeneo kama manne. La kwanza ikiwa ni eneo la uhujumu au uharibifu wa miundombinu ya umeme, lakini pia wizi wa mali za shirika ambao umekuwa ukijitokeza katika maeneo mbalimbali nchini, lakini pia mfumo unalenga kupata taarifa za vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikijitokeza kwa baadhi ya watumishi ambao si waaminifu ndani ya shirika. Lakini vile vile mfumo huu utatusaidia kuweza kupata taarifa za unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo ya kazi. Ni mfumo ambao unalenga kuwapa nafasi wateja wetu, lakini pia wananchi na wafanyakazi wa shirika la umeme kuweza kutoa taarifa hizi ili basi tuweze kudhibiti vitendo vya namna hii na kuweza kulinda maadili, vile vile kuongeza uwajibikaji ndani ya shirika na pia kulinda watoa taarifa dhidi ya vitisho. Kwa kuwa wakati mwingine wananchi au umma wamekuwa wakipata taarifa lakini wakihofia usalama wao kwenye kutoa taarifa za namna hiyo ili kuweza kudhibiti vitendo hivi. Sasa mfumo huu utakuwa ukipatikana kwa njia mbili zifuatazo. Njia ya kwanza, mtumiaji ataweza kuingia katika tovuti yetu ya shirika ya www.tanesco.co.tz na pale atabonyeza kiungo cha Whistleblower Portal ambapo atakutana na fomu itakayomwezesha kujaza taarifa zake kwa siri na kuweza kuisubmiti kuja kwa TANESCO ili kufanyiwa utekelezaji. Lakini pia njia nyingine ni kuweza kupiga simu katika kituo chetu cha miito ya simu kwa namba 180 na atabonyeza namba 2, na akifika hapo ataweza kuongea na watoa huduma ambao wamewekwa mahususi kwa ajili ya upokeaji wa taarifa za namna hii kama ambavyo nimezielezea. Sasa tunaamini mfumo huu utakuwa na faida kwenda kwa wananchi pamoja na wateja na wafanyakazi kwa kuwa utasaidia kudhibiti vitendo hivi vya kihalifu na kwa kuwa ni mfumo ambao umetengenezwa katika namna ambayo ni wasiri. Kwa hiyo taarifa ambazo zitakuwa zikipatikana katika mfumo huo zitakuwa zikitumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Nipende kutoa rai na kuwahimiza umma kutumia mfumo huu kwa kuwa kwanza ni mfumo mwepesi, lakini pia ni katika juhudi za kuendelea kuboresha utoaji wa huduma zetu kwa wateja. Tukaona kwamba ni vyema tukawa na mfumo ambao utaturahisishia kupata taarifa za kudhibiti vitendo hivi ili basi huduma ya umeme iweze kuendelea kuwa endelevu. Napenda kutoa wito na rai kwa wananchi kutumia mfumo huu kwa malengo yaliyokusudiwa, kwa maana ya kwamba taarifa ambazo mtatupatia ziwe zina ukweli ili ziweze kutusaidia katika kuboresha na kuimarisha utoaji wa huduma zetu. Vile vile ni katika mwendelezo wa kampeni yetu ya Lipa Deni Linda Miundombinu Tukuhudumie. Kama mnavyofahamu, tulizindua hivi karibuni kampeni ambayo ililenga kuwakumbusha wateja ambao wana madeni ya muda mrefu kulipa madeni yao, lakini pia kulinda miundombinu ya shirika ili tuendelee kuweza kuwahudumia. Sasa tukaona tusiishie tu kwenye kutoa elimu ya kulinda miundombinu, lakini tuje na mfumo ambao utatusaidia kuwa na sehemu sahihi ya utoaji wa taarifa ambayo itakuwa ni endelevu, ili basi kampeni hii iendelee kuwa ya muhimu na ambayo itakuwa na matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo mfumo huu umewekwa mahususi kuweza kusaidia upatikanaji wa taarifa hizo ambazo kwetu sisi kama shirika la umeme ni taarifa za muhimu. Lakini pia nitumie fursa hii kuendelea kuwakumbusha wateja wetu kwenye maeneo mbalimbali nchini ambao bado Wana madeni ya muda mrefu na shirika la umeme. Naamini mtakuwa mmeona wataalamu wetu wakipita katika maeneo mbalimbali nchi nzima. Kuna zoezi ambalo linaendelea la ukusanyaji wa madeni. Nipende kuomba muendelee kuwapa ushirikiano, lakini pia msiogope kufika TANESCO kwa ajili ya kuweka mpango ambao utasaidia ulipaji wa madeni. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuendelea kuwakumbusha kwamba kampeni hiyo inaendelea, na sehemu hii ya uzinduzi wa mfumo ni katika sehemu ya kampeni ile ile ya lipa deni linda miundombinu tukuhudumie. Tunaomba ushirikiano wateja wetu na wananchi kwa ujumla ili tuweze kuendelea kuwahudumia kwa ufanisi.